Na si watu wote ambao wako ODM ambao ni wabaya, kuna wachache ambao ni wazuri. Ya kwamba ukiangalia mbunge wa nini, Mheshimiwa, protect mimi mheshimiwa. So ukiangalia kama mbunge wa Ugenya David Ochieng, ya kwamba ni jamaa ambaye ako na chama chake na amechaguliwa mara mbili, Mheshimiwa Spika, kwa sababu yale mambo ambayo anafanyia wana Ugenya constituency, ya kwamba tumetambua ya kwamba chama cha ODM imechangia umaskini sana Luo Nyanza, na imechangia masuala ya kuchagua viongozi yenye wafanyi kazi, kwa sababu huwa wanaamini ya kwamba wakishapewa tiketi na mwenye chama, sasa mwenye chama ndiye atawalinda. So nataka kusema kwamba tuwache kuchagua chama, tuchague viongozi wanayefanya kazi, viongozi wanayefanya matakwa ya wananchi, sio viongozi wanayefanya matakwa ya viongozi. So nitaungana na wale wanasema kwamba ODM ndio chanzo kubwa kukuwa na mambo ya tatizo kule Luo Nyanza, ya kwamba hawana time ya kufanya maendeleo, kile wako na time ya kuondoa katika wengine katika kwenye nafasi ya uongozi. Kama juzi tulishuhudia Mheshimiwa Rigathi Gachagua akibandoliwa kwa sababu nguvu zao ni chama ya ubabe. So lazima uache mambo ya kuchagua chama, chagua yule mtu ambaye atakufaidi kama mpiga kura, kama Shakir Sabir. Hao ndio watu wanataka kuona ya kwamba watu ambao wanatetea mwananchi wa kawaida without chama anachaguliwa. Jambo langu ya pili nataka kuzungumzia.